Mrisho Gambo ameagiza fedha zilizookolewa katika malipo yasiyo halali kwa ajili ya posho za madiwani wa jijini Arusha zaidi ya shilingi milioni 150 zitumike kulipia madeni ya walimu wa shule za msingi na sekondari katika jiji hilo waliokuwa wanadai kwa muda mrefu. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika kikao kilichowajumuisha walimu wa shule za msingi wa jiji la Arusha, Gambo amesema kama madiwani wameweza kulipana posho kinyume cha taratibu, haiwezekani kushindwa kuwalipa walimu madai yao wakati wakifanya taratibu za kuidai serikali kuu. Mkuu huyo wa mkoa anaamua kuzungumza na walimu wa shule za sekondari na msingi kwa lengo la kupata mwafaka, ambapo baadhi ya walimu wamelalamikia usumbufu wanaoupata wakati wa kufuatilia madeni yao na wengine wakiomba posho za kufanya kazi katika mazingira magumu.
Naishi kwa tabu. Naombeni mnisaidie mkurugenzi, ikiwa inawezekana jamani, hata nikopeshe 4.
Utaitwa mishahara miezi mingapi?
Naomba kama ikiwezekana hata nikopeshe ili niweze kusurvive. Naishi.
Kwa hiyo ukitoka hapa mkurugenzi nenda naye akamwambia,
Kufuatia malalamiko hayo ya walimu, mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo anamwagiza mkurugenzi wa jiji la Arusha kuhakikisha anawalipa madeni yote wanaodai walimu ndani ya wiki 2.
mwe mmewalipa hao walimu, sasa na nyinyi ndio mtafanya kazi ya kuwasiliana, hiyo inaitwa serikali kuu. Wakishawaletea hela zenu mtajua mtakapojirejeshea nyinyi wenyewe, lakini wakati huo huo walimu wetu wabaki na amani na waweze kufanya kazi vizuri. Na ukizingatia kwamba nimekuwa nasema mara nyingi, kama mmeweza kukaa kwenye halmashauri mkajiwekea utaratibu ambao hata kwenye taratibu haupo, kwamba kila diwani anatakiwa kwa mwezi apewe shilingi 150,000 kwa ajili ya simu, wakati mwalimu anadai madai yake.
Kwa mfano siku ya sikukuu alikuwa analipwa milioni 1 takriban, yenyewe tumefuta. Na siku za na akisafiri safari ya kikazi ukiondoa nje ya posho yake alikuwa analipwa 500,000, yenyewe tumeifuta. Na ile posho ya dereva tu ya dharura, dereva ameoa mkurugenzi 100,000, mimi nilokuja nimezikataa na mkuu wa mkoa ni shahidi na mkuu wa wilaya ni shahidi. Kwa hiyo fedha hizi nikizijumlisha, ndugu mkuu wa mkoa, zinafikia kabisa fedha ambazo walimu wetu wanazidai.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.